Uliachia watu homework. Uliuliza kwamba kwa nini mtu aliumbwa siku ya sita?
Ndio.
Swali la pili, kwa nini mtu aliumbwa katika 1:26? Lakini ukaenda swali la tatu kwamba kwa nini uzao wa Yesu Kristo ulitabiriwa ulikuwa ni Luka 1:26.
Ndio.
Sasa majibu kila mmoja hakupata majibu ambayo ni sahihi, kwamba wanasubiri siku kama ya leo wakawa na hamu na kiu uweze kufunua kwa nini hiyo 1:26 1:26 kuna sita. Kuna siri gani hapo
Asante sana. Na hii nitaiweka kwenye mada, maana nimesema kwenye kipindi chetu, kwenye kila mada tunataka kufunua siri. Ili nataka watazamaji wetu watuelewe.
kabisa?
Mtu yoyote akija kusikiliza au amejiandaa kupokea siri, tunasimamia neno Luka 8:10. Unaposoma hapo kuna vitu sasa ndio tunakuja kuona katika neno. Unaona nini? Tuanze na uumbaji wa mtu. Mwanzo 1:26.
Mwanzo 1:26 inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama, na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Inasemaje? Ehe. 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 Ehe.
Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Endelea.
Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Ehe.
Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu na ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Ndio. Ndio.
Na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambacho juu ya nchi chenye uhai.
Ehe.
Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo.
Ehe.
Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana.
Ehe.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Siku ya sita. Majira. Unapolitazama neno, litazame na majira yake. Kwa ninafundisha watu kuona katika neno na katika majira. Kwa hiyo watu pia wayatambue majira. Usije ukaomba mvua wakati wa kiangazi. Unapokuwa katika ufahamu, tambua majira. Sasa unaona nini kwenye hilo neno? Cha kwanza unachoona, unaiona sura ya kwanza inaanza na 1, moja. Kwa hiyo mtu anakusudiwa na Mungu katika sura ya kwanza inaanza na moja, yani msingi. Namba moja imebeba msingi, alfa. Kwa hiyo unaona mtu anaanza kuumbwa kwenye alfa moja. Kwa ile moja ni msingi katika majira, mwanzo, alfa. Lakini pia anaenda kuumbwa mtu kwenye 26, inayosimama ni 6. Kwa hiyo inaanza moja na maliza na 6. Siku ya tano ilikuwa imeisha pita. Hii 2, 25 imeshapita, 24 imepita, 21 imepita, 20 imepita, 23 imepita. Ambaye hajapita ni 6. Kwa hiyo mwanadamu anasimama na namba 1 na 6. Moja kama msingi, alafu 6 ndiye utimilifu wake. Sio utimilifu wa mambo yote, utimilifu wa mtu. Sasa unaniambia utimilifu wake uko namna gani? Nenda kaangalie. Siku ya sita ndio Mungu alidhamiria kumuumba mtu. Siku ya sita ndio Mungu alisema mtu atawale. Siku ya sita ndio Mungu alisema mtu amiliki. Siku ya sita ndio Mungu alimpa mtu chakula na kumkabidhi wanyama wote. Siku ya sita. Na ukisoma vizuri, na ile ndio ilikuwa siku ya mwisho Mungu kufanya kazi. Ndio maana nikasema mtu ni utimilifu kwa Mungu, kwa sababu ndio Mungu alikoma. Unapokuja siku ya saba nasema alipumzika na akastarehe. Kwa hiyo utimilifu wa mambo ya mtu ulianza siku ya sita.
Hii ina maana yoyote? Ndiyo. Kwa nini mtu afanye siku ya sita? Hii ina maana ni wakati ambapo Mungu anakuwa ameshamwandalia kila kitu. Ukisoma siku ya kwanza, Mungu anaumba mbingu na nchi, Mungu anaumba wanyama wa bahari, Mungu anaumba miche, Mungu anaumba hii. Siku ya kwanza mpaka ya tano, Mungu alikuwa anamwandalia mtu vitu vya kumiliki na kutawala. Mungu alikuwa anamwandalia mtu urithi. Siku ya sita ni siku ya kukabidhiwa vile vitu ambavyo kaandaliwa na Mungu wake. Na ndivyo ilivyo sasa. Twende kwenye miaka 2026. Sita ndiyo inasimama. 2026. Sita ndiyo inasimama. Nitaenda kufafanusha kwenye labda kipindi kinachofuata tukiendelea. Hapa leo ninatia mshawasha tu watu waone. Sita ndiye inasimama. Nitawapa watu assignment nyingine. Kwa nini mwaka 2026 Tanzania utawala ni awamu ya sita? Why? Unaona nini katika majira? Na kwa nini wakati wa utawala wa awamu ya sita 2026 Tanzania inaandamwa na kila mtu kuleta hicho unachotaka kuleta? Why? Unaona nini hapo? Leo siingii huko. Ninataka wenye ufahamu waone vitu katika majira. Ukiniuliza leo ninakwambia kama kuna mwaka wa mafanikio kwa Mtanzania ni 2026, siku ya uumbaji na awamu ya uumbaji ambayo ni awamu ya sita. Watu watabaki kuona kinachofanywa na mitandao, lakini warohoni wanaona kilichokusudiwa katika majira. Ni mwaka wa mafanikio kuliko wakati wote uliosema, lakini utaandamwa na visebusebu ambavyo hujawahi ona. Kwa nini? Lengo la kisebusebu, Ibilisi anataka usione katika yale majira, uzingatie vile visebusebu. Ndio maana hata wale Mafarisayo walikuwa wanatisha watu wazingatie matisho baada ya kuzingatia majira. Ukianza kazi ya Mungu lazima watu wakuinukie, wakutishe, wakuseme vibaya, ili uzingatie matisho baada ya majira. Ukiwa na ufahamu ulionao utazingatia matisho, utazingatia majira na Mungu anakufanikisha. Ndio maana unaona Yesu alikuwa ni roho. Yesu alikuwa ni nini? Ni roho. Lakini alipotaka kuchukua mwili alifunuliwa kwenye Luka 1:26 pia, kwa sababu ilikuwa ni majira ya Yesu kutoka mbinguni kuacha roho kuja kutwaa mwili. Katika kufanya nini? Kuja kuwabadilisha hawa watu waliokuwa katika mwili warudi katika roho ambayo waliiacha baada ya dhambi. Na yenyewe inarudi katika Luka 1 mstari wa 26.
Luka 1 mstari wa 26 inasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu.
Angalia. Kwa hiyo unaona ni Luka 1:26, lakini pia ni mwezi wa ngapi? Wa sita. Unapotaka kukutana na maono yako, zingatia neno na majira. Sasa unaona kile kinachoendelea kwenye 666. Ndiyo majira ya utimilifu wa mtu. Yesu pia alikuja katika majira yale yale katika namba zile zile. Sasa namba hiyo tunayo Tanzania, unaitumiaje? Unaona nini? Sina shida na ambao hawataki kuona, lakini mi nataka wanaotaka kuona. Unataka kuona vita ya dunia inavyoendelea? Unataka kuona mambo ya kisiasa? Kumbuka, wakati Yesu anazaliwa vita ilikuwako, lakini kusudi lilitimia. Wakati Yesu anahubiri vita ilikuwapo, lakini kusudi lilitimia. Nenda kasome. Hata Nuhu alitokewa mwaka wa 600 kutengeneza safina. Wakati dunia dhambi zimeongezeka, ndio Mungu anamtokea Nuhu mwaka wa 600, sita inafanya kazi. Kwa hiyo ninataka watu wajifunze kuona katika majira yao. Kuhusu namba 6. Namba 6 ndo watu waliona sura yao, wanafanana nani? Na Mungu. Ndo waliona miliki zao, ndo waliona chakula chao. Ndiyo siku, ndiyo majira ya Mungu kuwakabidhi watu mamlaka yao. Hata kama mtu, kwa mfano, kama kuna mtu anatutazama na amelihangaikia jambo kwa muda mrefu na aliona lilikuwa litimii, mimi nikwambie na kufundisha uone katika majira.
Umelitaabikia hilo jambo kwa muda mrefu, kama ambavyo Mungu amemtaabikia mtu kwa siku 5 na imeisha 25 imeondoka. 2026 nataka ulione hilo jambo lako linatimia baada ya kulitaabikia muda mrefu. Mungu ameshaandaa kila kitu. 5 ilikuwa ni maandalizi ya Mungu, 6 ni kumkabidhi mwanadamu. Huo ndio ufunuo, ndio unachokiona katika neno. Kwa hiyo ukiniuliza mimi nasemaje? Mimi nasema na watumishi wa Mungu, 2026 andamana na mimi. 2026 andamana na neno. 2026 andamana na Roho. 2026 angalia maono na mipango uliyoipanga, itendee kazi. Yupo Roho aliyo tayari kuitimiza.
Kuna swali hapa kutoka kwa Juliet, anauliza kwamba umezungumzia kwamba majira yanaenda kutimilika kipindi hiki, lakini je, kuna ile dhana ya kwamba majira unapopitwa na majira yako huwa yanarejeshwa. Je, ni kweli majira huwa yanapitwa na yanarejeshwa?
Ni sahihi kabisa, huwa yanarejeshwa. Majira yanarejeshwa, lakini sasa urejesho wake na wenyewe unategemea unafahamu nini, coordination yako na Mungu, declaration yako na Mungu. Kwa yule ambaye yamepita. Na sasa bahati nzuri sana, mtu ambaye jambo lake limeiliwa akisimamia neno hili, urejesho unakuja kwa haraka sana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hajipingi. Nilikosa 2025, nilikosa 2024, na wewe Mungu urejeshaye, na huu ndio majira ya wewe kurejesha, na huu ndio namba ambayo wewe unakabidhi mwanadamu kitu. Simamia, tendea kazi, omba, panda mbegu, vinarejeshwa.
Wa maono.
Ndio.
Ni neno hili ambalo umelisimamia la utimilifu wa maono.
Ndio.
Mwingine atauliza kwamba nifanye nini, labda hana clarity ya kile anachotakiwa kufanya ili maono yake yatimie. Afanye nini ili asipitwe na haya majira ya 2026 ambapo utimilifu wa maono ndio kutimia? Afanye nini ili asipitwe na majira?
Vizuri. Ndio maana katika kipindi hiki hatuhubiri, tunafundisha. Katika kufundisha huku, cha kwanza huyo mtu kama anauliza fundisho hili lenyewe na neno hili, kuna kitu anatakiwa kukiona katika nafsi yake. Unaona kabisa, yani hakuna kitu kinatokea bila kuona. Unasikia mtu anasema mimi nataka nianze biashara ya kuuza vifaa vya umeme. Hayo ni maono. Kwa nini mimi sikuanza kuuza umeme? Mimi nimeona kuhubiri Injili. Wala siwaone watesi, wala siwaone watishao, na wala watishao hawanitishi. Mimi naona kuhubiri Injili. Kwa nini naona kuhubiri Injili? Kwa sababu najua Injili Yesu alishaifia. Kazi yangu ni nyepesi tu, kukubali kufanya kazi katika shamba la Bwana ambaye nimekwisha lifia. Sasa yoyote anayepingana na Injili ninayoihubiri atakutana na aliyeifia, sio mimi. Kadhalika, kama mtu ambaye anaona kuanzisha biashara ya vifaa vya umeme, anaona kuanzisha biashara ya hoteli na iko ndani na anaisikia, majira haya kama neno lilivyosema, anatakiwa kutendea kazi. Asifili tu, asifili, I feel to do. No. Sasa atendee kazi. Roho ipo pale inamsubiri aanze kutendea nini? Kazi. Kuna kitu mtu anakiona. Kile unachoona ndio fanya. Kile unachofunuliwa ndio fanya, ndio tendea kazi. Kisha uanze kusimamia lile neno. Uombe sawasawa na lile neno. Upande sawasawa na lile neno. Usizingatie vile vikwazo vinavyojitokeza. Nimesema mapema, vilianza na Musa, vikaja na Yesu, lakini watu walifika Kanaani na watu waliokolewa. Kwa hiyo watu wengi wanaacha kuzingatia walichoona na kusikia, wanaanza kuzingatia vile vikwazo. Rudi kwenye neno, usione makwazo, usione vitisho, bali ona kile unafunuliwa katika roho wako na tendea kazi. Mungu wangu ni shahidi, Bwana atakifanikisha.
Amen.